Changamoto ya afya kwenye sekta ya uchimbaji mdogo ni kubwa. Tukiangalia Tanzania pekee, mikoa ya Mara, Geita, Shinyanga kuna migodi 337 inayotumia zebaki kwenye uchenjuaji wa dhahabu. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la International Peace Information Service IPS ya mwaka 2019. Ndugu washiriki, tukumbushane tena kwamba serikali inajitahidi kuweka mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba maslahi ya wachimbaji wadogo yanapewa kipaumbele.
Sisi ni taasisi na taasisi tunayojaribu kuijenga ni taasisi ya kuendeleza wachimbaji wadogo wa madini, na hatuwezi kuendeleza wachimbaji wadogo wa madini kama hatufanyi kazi kwa karibu sana na serikali. Pale ambapo malengo yetu yanaenda sambamba na malengo ya serikali, ndipo tutakuwa karibu sana na serikali, kusaidiana na serikali katika kuendeleza sekta ndogo ya uchimbaji wa madini, kwa sababu serikali ya awamu ya tano imeweka mazingira mazuri.
Kuumwa kichwa, kutapika, uwezo wa misuli kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta mtu anatetemeka. Wale wanawake wanaofanya kazi kwenye kukabatisha dhahabu au kwenye mazingira yale wanaweza wakapoteza mimba zao au wakazaa watoto ambao ni mataira na hatimaye hata kusababisha kifo.
Enda kuandika habari za kuelezea juu ya madhara ya matumizi ya zebaki, na hasa kwa wachimbaji wadogo waweze kutumia vifaa kinga iweze kuwasaidia siweze kuathirika. Tunaona kwamba wanapata madhara makubwa sana ya hapo baadaye, kama masuala ya figo, kutosikia,